Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa Tanzania sio sehemu salama kwa wauzaji, watumiaji wa dawa za kulevya, huku akisema kwamba dhamira ya serikali ni kupambana vikali na kudhibiti vitendo vinavyohusiana na dawa za kulevya. Waziri Mkuu amezungumza hayo jijini Dodoma katika maadhimisho ya siku ya kitaifa ya kupambana matumizi na biashara haramu ya dawa za kulevya, ambapo amesema kuwa serikali haitasita kuchukua hatua kali kwa yeyote atakayebainika kujihusisha na biashara na matumizi ya dawa hizo za kulevya.
Wiki iliyopita tumekamata mtu mmoja raia wa Ubelgiji, lakini pia ni raia wa Burundi. Amekwenda kuchukua mzigo huko kwao, anapitia Tanzania ili aende Ubelgiji. Sisi tumemnasa. Amehojiwa sana na wataalamu wetu. Baada ya kumtilia mashaka, akatamka kwamba amemeza vidonge paketi 86. Walichofanya hawa ni kumwandalia chumba na kuanza kumlisha vizuri. Kwa hiyo tumegharimia kumlisha, tunampa pilau, biriani, juisi, soda. Na kuanzia jioni ile ile akaanza kushusha vitu. Kushusha vitu kwa siku mbili alishusha pisi 64, mpaka jana ameshamaliza zote 86 zimeshuka ardhini, na tumemweka selo, dawa zimekusanywa, zimewekwa huko, zinasubiri utaratibu. Huu ndio mkakati wa serikali yetu na ndio uwekezaji uliofanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia. Ndugu wa Tanzania, hatukuishia hapo. Mmoja akatoka Pakistan, amebeba mirungi, amebeba na dawa nyingine, kafunga kwenye paketi za majani ya chai, zina nembo juu imeandikwa Safi Tea. Na kwa sababu alikuwa analeta Tanzania, akasema nikiandika Safi Tea itaeleweka kwamba huko ndani ameweka chai, kumbe huko ndani kuna mirungi, kuna unga. Ameshikwa na maboksi chungu nzima. Yule bado tuko naye na maboksi yake, chai si chai. Sasa nataka niwaambie, Tanzania sio mahali salama kwa watumiaji wa madawa ya kulevya. Tanzania oye! Tanzania oye! Nirudie tena kwamba Tanzania sio mahali salama kwa walimaji wa madawa ya kulevya, wasafirishaji wa madawa ya kulevya, wauzaji wa dawa za kulevya, lakini pia hata watumiaji wa dawa za kulevya. Tanzania sio mahali salama. Makamishna jenerali, fanyeni kazi yenu. Chapa kazi, sambaza timu kwenye maeneo yote, ziba mianya yote, airport, bandarini, viwanja vya bandari, vituo vya SGR humo msiache, kwa sababu ni SGR mpya, wako wanapitisha huko, na maeneo mengine, vituo vya mabasi kama Magufuli Bus Station. Nenda kamata, weka ndani wote. Huu ndio utaratibu, na hakuna yeyote ambaye atapita Tanzania na madawa ya kulevya akapona. Dawa hizi zina madhara makubwa. Moja, zinapoteza uwezo wa mwili. Ukivuta lile dude unalala. Kuna ile bangi pale Arusha inayolimwa kule juu inaitwa skanka. Ile ukiipiga ile unalala hapo hapo. Sio salama. Hakikisheni mnashirikiana na vyombo vyote na wadau hawa katika utendaji kazi wenu, kila mmoja kwenye mpango kazi, hakikisha mnawashirikisha, mnawaambia na wao wanawapa mrejesho, tuone wapi tunakwenda pamoja, wapi tunakwenda tofauti, tuboreshe ili tuweze kupata mafanikio. Fanyeni hiyo mamlaka zetu ili tuhakikishe kwamba nchi hii inabaki kuwa salama.
Katika wiki yote hii wananchi wa Dodoma wamefaidika kwa kupata elimu. Tunajua maadhimisho haya yamefanyika kwa muda wa siku 3 hadi kufikia leo kwenye kilele. Wamepata elimu, wamepata hamasa, wamepata mbinu za kupambana, lakini wamepata kujua kuwa kumbe mtu aliyeathirika na madawa ya kulevya anaweza kupona. Wamejifunza, lakini wamejifunza utayari wao wa kuwa sehemu ya ushiriki ya kupambana na madawa ya kulevya, na pia wamepata uchumi kwa kufanya biashara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, uliona mabanda machache, lakini kule nyuma kuna mabanda ya wafanyabiashara wengi ambao toka juzi wanafanya biashara katika eneo hili.